Akaulizwa, wewe, hii mifupa mikavu inaweza pata uhai? Akaambia Bwana, unajua. Mungu anaanza kuuliza, je, unaona mtoto amekosa pesa? Anakuuliza, je, huyu mtoto anaweza pata pesa? Mwambie ndio Bwana, ulioweka kwa tumbo huyo mtoto unajua atasoma. Bwana, uliyeruhusu nizae huyo mtoto, wewe unajua lazima asome, shughulika. Kuwa na kisirani ya kiroho Bwana. Wacha kukuwa mtu uliye mwoga. Ambia Bwana, si wewe Yesu ndio ulinipatia huyo mtoto ukaweka uhai ukaruhusu nimlee miezi zote hiyo, nimbebe miezi 9 kwa tumbo, nimlee hizo miaka zote si wewe ndio uliruhusu mpaka akaenda shuleni si wewe ndio ulifanya kila kitu sasa chukua pesa peleka shuleni.
Oh, yes.
Na usipopeleka aibu ni kwako, maana huyo mtoto atakudharau wewe.
Oh, yes.
Siku nyingine ukimwambia huko atasema yuko na Mungu, si unajua huko. Sio ukijiaibisha shauri yako.
Amen.
Unarudi unaimbia Mungu wimbo za sifa. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mpatie Yesu hizo mizigo, halafu rudi umwabudu. Abudu sasa, kama hautamwabudu, ukisikia ile roho inakwambia hujalipa lori, kemea. Mwambie toka, toka, toka. Nina haja na Yesu wangu. Imba wimbo kumtukuza Mungu, funga macho. Mwambie Mungu, angalia mbingu, funga mbingu ya tatu hadi ya nne.
Oh yes.
Waibishe devil.
Amen.
Devil akienda kwa Mungu anaambiwa, wa, huyu mtu ni kisirani wa injili.
Amen.
Anaambia huyu achane na yeye. Mungu akiwa huko anajisifia wewe.
Oh yes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Endelea na hiyo maandiko tena. Njoo uzime kitu kidogo. Nehemia 5. Zima kidogo tu. Nehemia 5.
8. Nikawaambia, sisi kwa kadri ya uwezo wetu tumewakomboa ndugu zetu Wayahudi waliouzwa kwa makafiri. Na ninyi mnataka kuwauza ndugu zenu tena kuwauza ili sisi tuwanunue?
Nyamaza kwanza hapo.
Amen.
Ya kwamba yani unaenda kuelekea mtu tu juu ya pesa na ni kafiri. Watoto wako inabidi ambia tu, mama kaa tu hapo juu ako na pesa. Anapigwa kila siku, amekaa vumilia tu juu ako na pesa akusaidie. Pesa ifanye tupigwe tunyang'anywe sura na jino. Unajua Mungu anakuanga waaminifu, ukimuuza na jino kama nilianguka na ndoo na kumbe alipigwa ngumi anavumilia juu ya pesa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lazima ya kwamba hatutainamia. Nehemia anakasirika. Anaambia watu, binti zenu hawatauzwa tena kwa sababu ya pesa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna mwanamke mmoja, hebu turudi hapa katika kitabu cha Wafalme wa Pili 4. Tutarudi katika Nehemia. Nataka nikufunze namna ya kuwa mtumwa. Utajiingizaje katika roho ya utumwa? Ningesema kwanza ipo hiyo speaker inabeba uzito. Izime kwanza.
Wafalme wa Pili 4 kuanzia penyewe. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa.
Akasema,
Nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana. Na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Somea kwanza hapo.
Amen.
Huyu mtumishi, huyu mama akalia. Yeye mume wake number 1 ni mtumishi wa Mungu nabii. Lakini kwa sababu ya madeni watoto wake wamekuwa watumwa. Inabidi wakuwa watumwa. Ilimbidi afanye uamuzi, aendee mtumishi wa Mungu amueleze. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unajua kama hujafanya uamuzi na hiyo roho inakusumbua ya madeni ama roho ya kuomba, usipofanya uamuzi na ukatae, hiyo roho itakuachilia. Hata wewe uombe madeni niachilie, niachilie, inakuwa ni vigumu mpaka mwenyewe ufanye uamuzi na useme mimi sitaenda hii njia, nitaenda hii njia. Alafu atakuja Mungu kusaidia kwa njia ambayo umechukua. Mungu anasaidia mtu ambaye amefanya uamuzi, anakuja kusupport. Mungu anataka mtu afanye nini? Amsupport. Uanzishe kitu, I support. Nitabariki kazi ya mikono yako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Huwezi kaa tuseme naomba Mungu anipatie pesa. No. Mungu anabariki kazi ya mikono yako na anakuja Ili mwenyewe aone mimi Mungu nimeamua kuuza tomato na kungoja kwa hii tomato.
Yes.
Mungu anakuja kubariki ile nini, ile biashara ya tomato inafanya nini? Inakuwa ukiwa mwaminifu na kusikiza sauti yake. Alafu akasema nini?
Elisha akamwambia, "Nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani?" Akasema, "Mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta." Akasema, "Nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge." Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, "Niletee tena chombo." Akamwambia, "Hakuna tena chombo." Mafuta yakakoma.
Amen.
Amen.
Huyu mwanamke kuna kitu alifanya, alikuwa na roho ya kupuuza. Hakuenda kuomba vyombo kwa majirani vile aliambiwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Akamulilia Elisha akamwambia, "Una kitu gani nyumbani kwako?" Mara mingi tulikuwa tunajifunza kuna vitu lazima vikutoke ndio vingine viingie. Bwana Yesu atukuzwe. Lazima uache kukopa deni ndio pia uanze kufanya nini? Ukopeshe. So kuna vitu lazima vikutoke ndio vingine vifanye nini? Viingie. Lazima ukatae kuwa mtumwa, utoe hiyo roho ndio sasa uje roho watu wakutumikie. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini ukiwa hapo hata waweza omba hata 2 hours, waombe mwaka mzima, kabla hujafanya uamuzi, useme sasa kuanzia leo nimefanya uamuzi, sitaki hii, nataka hii. Mungu akuje akusaidie. Huyu mwanamke alifanya uamuzi, akaenda kwa mtumishi wa Mungu, naye akapewa mtihani rahisi, akaambiwa lazima uachilie ile roho, yani roho ya kukopa, ya kuwa mtumwa, ndio roho ingine ifanye nini? Ingie ndani yako. Maana roho aliyotawala akili zako ni roho ya madeni. Maana ukipata mshahara unasema ya kwamba sasa mimi, si wacha nikule hii, nitakopa tu. Bwana atukuzwe. Wacha nikope hii loan, nilipe loan nyingine, nyinyi nikuchukue loan nyingi. Ama hujaona mtu kama huyo? Anakopa loan kulipa Kulipa ingine.
ingine.
Sasa kumaanisha wewe akili zako na kila kitu chote kimetawaliwa, wewe ni mtumwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wewe unakuwa mtumwa lakini haujui. Maana ukitoka hapa unaenda hapa. Sasa inakuwa ile vitu ambavyo uko nayo vinakuwa ni vya utumwa. Hata nguo inakuwa ni ya utumwa, si yako na si kazi ya mikono yako. Maana haiwezi barikiwa, maana si kazi ya nani? Ya Mungu. Huyu mwanamke hakwenda kuomba vyombo kwa majirani, but angeomba vyombo kwa majirani zingejaa hizo mafuta na auze apate pesa mingi. Lakini kwa sababu ya kupuuza, roho ya kupuuza ilimwingia. Ilipomwingia akasema, "Acha nijaribu tu. Acha nijaribu kutoa tu hii nione." Akachukua zake, alipomaliza akauliza, "Kuna vyombo zingine?" Mafuta ifanya nini? Ikakoma. Kumaanisha angechukua za majirani mingi, maana aliambiwa usikope vichache, kopa vingi, zingejaa mingi. So roho ya kupuuza, lazima wewe mwenyewe ufanye uamuzi. Wacha kupuuza. Wacha kupuuza, sema tu, "Wacha natoka tu kwa hii roho, natoka kwa hii." Kuna roho ya kuwa mtumwa, lazima wewe mwenyewe ufanye uamuzi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lazima ufanye uamuzi. Hata ukitaka kufanikiwa, lazima mwenyewe ufanye uamuzi. Usipofanya uamuzi namna gani? Mimi mshahara yangu napata shilingi 100 kwa siku. Nitafanya hivi, nitaassume ya kwamba mimi nalipwa shilingi 50. Hii 50 nasema si yangu, ikae kule. Nataka baada ya miezi 3 nifanye kitu ingine. Hiyo ni uamuzi umefanya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini usipofanya uamuzi, maana nitakuja kutajirika tu, hakuna siku. Lazima uwe na mipangilio. Hata ufanye biashara, lazima uwe na kitabu. Hata ukiwa umeajiriwa, lazima uassume. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa mfano, kama unapata shilingi 10,000, usiende ile nyumba ya bei ya juu. Enda kama 10,000, tafuta nyumba ya 3,000. Bwana Yesu atukuzwe. Ukishachukua assume, mimi kama ni 10,000 umetoa, kwa 10,000 umetoa 3,000, inabaki ngapi? Inabaki saba, si ndio? Saba assume. Tano, hiyo si yangu, hiyo unaweka. Ukiwa na target, baada, kuna hapo tutasoma pale Biblia inasema ya kwamba katika Nehemia, usikubali kuwa kuajiriwa kwa miaka mingapi? 7. Maana baada ya miaka 7 utakuwa mtumwa zaidi. 7 days, miaka 7, inabidi ukombolewe. Bwana Yesu atukuzwe. Ati usikubali kukuwa mtumwa pia wewe. Kubali ukiajiriwa, baada ya isipite miaka 7 kabla wewe pia hujaajiri.
Lakini ukiajiriwa hivyo, umejenga madhabahu ambako uzao yako watakuwa wanaajiriwa. Ni maandiko. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na ndio maana Yesu alifanya kazi siku 6, ya 7 akapumzika. Akakataa kuwa mtu, alikataa kuwa mtumwa. So lazima pia uwe mwerevu. Baada ya miaka 7 hakikisha ninafanya hii kazi lakini na target unamshia Mungu. Baada ya miezi kadhaa nataka kufanya hii. Baada ya hata ndoa ambaye haina mpangilio, mtapata mamilioni na mtazidi kudumu katika mateso na katika kukopa ama katika kukua watumwa. Maana mlioana pasipo mipangilio. Mimi nimekupenda, nimekupenda. Mimi ni engineer, mimi ni tuanze safari. Nangu nasikia hiyo. Mtaishi mkilaumiana, huyu anafanya hii kazi, huyu anafanya hii kazi. Mkikuja pesa, wewe pesa yako ulipeleka wapi? Sasa kila mnaanza kuficha pesa yake, nilipata hii. Mnaanza kuibiana nyinyi wenyewe. Kwa sababu hamukukuwa na msingi ambayo mliweka. Maisha pasipokuwa na msingi, maombi pasipokuwa na msingi na malengo ni bure. Utaomba miaka zote, maana maombi yako haina misingi na haina pia ufunuo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Huyu mwanamke mume wake ni nabii, si anaona? Lakini mbona alikuwa anafanya unabii pasipokuwa na target na malengo? Kazi unaifanya mikono yako pasipo kukua kwa miezi, usipopangilia mipangilio na kufanya uamuzi. Si wakati unapigiwa simu. Unajua devil ni madhabahu kwenye inajuanga. Inajua mama yako kuna pressure. Ikijua karibu napata mshahara unasikia, "Hello? Mtoto wangu, ile magonjwa yangu tena imeanza." Na wewe tayari umejua umepanga pesa, unabidi utu. Inabidi utumwe. Hello, mtoto leo ni mgonjwa, inabidi utumwe. Unakuwa mtumwa. Fanya uamuzi, hata magonjwa ikuje, hii sitoi. Nimefanya uamuzi. Mama, umechukua 5,000, umesema hiyo nimeweka. Mshahara yangu kwa 10,000 ni elfu ngapi? 3. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa mama, mimi pesa inaweza tekezewa tu kwa mwezi ni shilingi ngapi? 300. 500. Hiyo umejua, hii ingine umeficha. Umejua kama umejiwekea. Baada ya mwezi, baada ya miaka 7 sitaajiriwa tena, nitaajiri. Baada ya mwaka hii kitu imezaa ingi. Baada ya mwezi, wacha kufanya kazi bila malengo, wacha kuomba bila malengo, wacha kukaa katika ndoa bila malengo, kuwa na malengo. Mungu anahitaji mtu wa malengo. Atajua malengo, atakuja kusupport. Kazi ya Mungu ni kusupport. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba mwenye hana kitu atanyang'anywa apewe. Wangapi wameifuga kuku? Ukiwa na kuku moja unasikia inatoroka inaenda kuhamia kwa jirani, si ni ukweli? Ukiwa na mtoto mmoja unasikia amehama ameenda kaa kwa wengine kule kwa majirani. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndivyo ndivyo pesa inaita ingine. Ama mjasikia hiyo? Bwana Yesu atukuzwe. Naona kuna mtu hajaelewa hii. Nitarudia. Pesa inaita ingine, pesa inaongea, ujue hivyo. Pesa inaongea. Ndio maana ukipeleka katika madhabahu pesa inaongea. Hebu kosa pesa na uende ukope pesa, huwezi pata. Lakini ukiwa nazo, ukikoa unaongeza mama, chukua utarudisha. Maana pesa inaitana. Ushaona siku moja ukiwa na njaa, enda kwa jirani yako uende unamwambia tumaliza chakula tu saa hii, tumaliza saa hii. Lakini ukiwa umeshiba utaona chapati, mama kula, dadi kula, dadi kula. Lakini ukiwa na njaa, ukienda kwa jirani yako, ndio maana sasa mama tumaliza saa hii, saa hii tumetoka kula tu. Hata leo tujakula. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini ukiwa umeshiba zitaanza kuitana. Vyakula vinaitana. Ama hujaijua hivyo? Ukisoma Deuteronomy 28:15, ati maongeo ya kondoo yako nitalaani. Ukiwa na kondoo wataitana wakizaana. Ukiwa na kuku wengi wataitana wakizaana. Lakini ukiwa na watoto pia wajirani watakuja kwako. Usipokuwa na mtoto atakuja mtoto kwa jirani. Kwako kweli? Hakuna. Sasa pesa inaitana. Kama huna kitu utanyang'anywa, aongezewe mwenye ako nayo. Ni maandiko. Sasa jaribu sana uwe mtu wa kusave. Bwana atukuzwe. Wacha kupiga mshahara yako unapiga leo nitakula bajeti yote mzima. No. Uwe na kiasi. Maandiko yanasema uwe na kiasi.
Yes.
Uwe na kiasi. Wacha kama Mungu nimerogwa, ukiona jirani amefanya shopping, nimerogwa. Mama mmoja tuliishi naye kwa plot wakati mmoja nilimtesa. Alikuwa mtu mwenye wivu. Akiona umenunua nyama, Anaambia pia mzee nunua. Akiona meno pia nunua. Oh, nataka nikute. Na akawa mtu wa fitina, ananipiga sana. Nikasema nitakupiga kwa matendo mengine hutainielewa. Nikaenda Naivas nikachukua makaa ile karatasi ya Naivas kwa kitambo. Nikaenda nikafungia gazeti vizuri, kafungwa. Nikaenda nikanunua miguu za kuku. Sababu unajua hapa Nairobi ziko. Na mifupa. Jaza. Nikakuja nikachukua mtoto. Alikuwa kiherehere. Nikachukua mfupa nikaweka nyingine kwa jiko. Unajua ile nyumba ile ya suti, ile ya mabati. Kaweka nyingine kwa ikaanza kunukia. Alafu nikamwambia mtoto toka na mguu ya kuku. Asubuhi jioni, asubuhi jioni. Akasumbua mzee kila siku. Pia nunua, nunua, nunua. Mzee akasema wewe mama umenisinya. Boom, nikasikia mangumi nikasema ongeza hiyo, ningempiga. Ingine anaongeza. Aligongwa mpaka akaenda kwao. So unaweza adibu adui kupitia matendo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
So hekima, uwe na hekima. Hekima ni utajiri, hekima ni ufani.
Ni ufanisi.
Wacha kuenda vile watu wanaenda. Enda kulingana na bajeti yako. Utafanikiwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yakobo 3, Yakobo 4. Yakobo inasema kwamba wachana na tamaa. Wacha kuomba ukiwa na tamaa. Mtu anisomee hiyo. Yakobo 4 kuanzia penyewe.
Yakobo 4 kuanzia penyewe. Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi?
Uliza mtu kwa ndoa yako. Hii manunguniko nasikia kwa hii ndoa inatoka wapi? Uliza mtu kwanza ndio tunaona hiyo maandiko. Ukiona anaangalia chini jua yeye ndiye amejaa na hiyo. Bwana Yesu atukuzwe. Ameuliza ya kwamba vita na mapigano. Mnafikiria vita kwa ploti yatokanga wapi? Kwa nini unapigana na jirani yako vita? Maana kuna vitu umemzidi. So inabidi akuonee wivu. Ukiona unapigwa vita na watu wanakuonea wivu, si ya kwamba umemkosea, kuna vitu umemzidi. Bwana Yesu atukuzwe. Hasa ukiwa mwerevu mwenye hekima, wewe nyamaza, zidi kuongeza. Mtie kisirani ya pressure. Kuadibu adui si lazima utusiane na yeye. Ukijua ananionea wivu kuhusu nimevaa nguo nzuri, wacha gombana naye, ongeza ingine kila siku, enda kwa mtumba. Ongeza. John Cena alituambia alinunua. Aking'ara hivyo kila siku, kama kuna adui, si unagundua, tumwambie tupeleke hapo. Kila siku tunavaa. Si ni ukweli?
Yes.
Yeye akienda kununua nguo ya milioni, wewe unaenda kununua hiyo ya 25. Unang'ara. Akikuja ananunua anafilisika. Anaona wewe unapata mshahara kidogo, lakini unazidi kusomesha watoto. Yeye ananunua ile, watoto wanakaa nyumbani, anaenda kwa mganga, mganga, wameniroga. Mganga anamleta ng'ombe tatu na milioni, anamwaga huko. Anafilisika, wewe umegundua siri. Chukua 10% peleka madhabahuni.
Amen.
Kufanikiwa si nguvu wala ujanja, ni ufahamu.
Oh, yes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Utajiri si kuomba sana, si kukaa kufanya kupata pesa mingi sana, ni ufahamu na kujinyima. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ishi, tamani kuishi maisha yako kama vile Kristo aliishi maisha yake unique. Wacha kutamani kuishi maisha ya mtu mwingine. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tamani kuishi maisha yako unique. Tamani kuishi maisha na mume wako na mke wako unique. Wacha kutamani kuishi maisha ya watu wengine. Wacha kubishana na watu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wewe bishana na pesa yako na mpangilio. Huyu mwanamke tukapata kwamba akamlilia Elisha. Roho ya kupuuza imefanya watu wengi hawajafanikiwa. Roho ya kupuuza. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Roho ya kupuuza na roho ya kutaka kunini haraka. Ukitaka kufanikiwa, anza kujenga msingi wa watoto wako saizi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nifundishe, wacha kidogo nitoke nje ya topic kidogo. Huwa nafundisha watu kutoka kule ushago ama watu nawafundisha. Unaweza kuwa na mtoto ana mwaka 1, si ndio? So anza kumpangilia saizi. So mfungulie akaunti saizi. Kuna vitu kidogo za kufuga watu kuku tu grade, si ni ukweli? Tukifuga kuku, najaribu kufundisha mtu. Ukifuga kuku kama 100 ama kuku 40, wakitega mayai 40 kwa siku, hiyo ni shilingi 400, si ndio? Si ndio? 400 ya 200 ilipe mfanyakazi, si ni ukweli? 200 iwekwe kwenye account, ingine ndio chakula ya kuku, ingine ni emergency. Wangapi wako na emergency kwa nyumba yao? Emergency. Emergency. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Pesa za emergency. Kuna savings na kuna emergency. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
So ukijaribu vitu kama huyu mtoto unamwekea, unasema kwa hii kuku ndamwekea 200, hii ni ya mtoto wangu. Akija kufikisha miaka fulani, kuna watu wako na shamba kule ushago. Ukisema juu unakata upande miti kama 100, na hiyo miti 100 ukikata mti mmoja, so usomesha mtoto wako badala ya kwenda kukopa hizo loan. Utakuwa umekata vitu fulani.
Piga kesho, wacha kupiga saa hii. Wengi wanataka kufanikiwa saa hii, pesa ya saa hii. Hapana, piga Ya kesho.
ya kesho.
Tunafundisha watu kuhusu wokovu na kufanikiwa ili tusije tukamwasi kutusi Mungu. Kuna wakati mmoja nilikuwa kanisani, wakati mmoja nikawa na mawazo mpaka nikalala kanisani. Nilitozwa ushuru yenye sikuwahi jua. Wakati tuna Reverend anasema, "Nani atanisaidia 5,000 5 tununue speaker?" 5,000. Afu akasema, "Inua mkono juu kwa usingizi." Nikainua mkono juu kutoka usingizi. Akaanza kuhesabu 1, 2, 5,000. Nililipa pesa yenye sikutarajia kulipa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
So kuna vitu Mungu anahitaji kuenda katika utaratibu. Bwana Yesu atukuzwe. Mumaiona watu wenye wanapenda kufanya unabii wa gagaa chini? Ii, ii. Wale watu ni masikini ya kwanza na ya mwisho. Ama mjaiona wanatoanga unabii wa gagaa chini? Ii, ii. Wala kupiga manduru. Pepo ya kuagua. Matendo ya Mitume 16:16 utawapata hapo. So ni vizuri uwe na mpangilio, uipangilie saa hizi, alafu Mungu atasupport kazi ya mikono yako. Unapoanzisha kitu, Mungu atafanya nini? Ataisupport. Umeona saa hii una muda. Biblia inasema kwamba tumia ujana wako vizuri.
Vizuri.
Si ati wale vijana ambao tunafikiria, hapana. Katika miaka uko nayo, itumie vizuri. Mhusishe Mungu kwa kila jambo na utamani kuishi vile andiko inasema, utafanikiwa katika njia zako. Maana tamaa, ukiona mtu amefanikiwa, itabidi utafute pia pesa za haraka uweke. Bwana atukuzwe. Na hizi za haraka baadaye zitakuja kukuumiza na kukutia majeraha na kufanya udelay ili usifikie malengo yako, na utaishi na uchungu na maisha ya kulaumu watu kila siku. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na ndio maana ndoa mingi zina malalamiko sana. Maana wanalalamiana, si ni wewe, si ni wewe, wanalalamikiana. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu imetoka wapi? Kuna vitu walikuwa wanavihitaji lakini hawajavipata. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu kuna mahali walifungua malango fulani na yale devil akaingia ndani yao, akasema katikati yao. Sasa anajaribu sana ili malengo yasifanikiwe. Yasipofanikiwa, ile ndoa itakuja na kulaumiana. Na devil akikuja hivyo kulaumiana, katika kitabu cha Yakobo 3 inasema ya kwamba wakati unaenda kwenda kubeba mikono naomba Mungu, Mungu hawezi jibu wakati sasa ile ndoa haina amani. Hata ukienda kuomba, "Oi Mungu," ndio unaona kwamba ndoa haiwezi kuwa na amani, maana Mungu anaachilia. Ushaona mtu ambaye ako na watoto hawezi lala njaa, lakini ukiishi peke yako unajua utalala njaa. Kwa nini? Maana Mungu kubariki sababu ya wale watoto ambao uko nao. So wakati ukiwa mfereji, Mungu anajua nikimpa Lea, atasupply ule, ampe ule, ampe ule. Mungu atakufanya kuwa mfereji. Atakuwa anaachilia kwako vitu ili usupply. Na agundue ni mchoyo, si mtu wa kupeana, basi utakuwa unapata kiasi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
So Biblia inasema ya kwamba ikiwa kwa nyumba ama kwa ndoa watu wasipo, hebu angalia ndoa. Ndoa wakati watu wameelewana, kuna furaha kwa ile ndoa, mkipata hata shilingi 100 itafanya kazi. Lakini ndoa ambayo mama ako kivyake, baba ako kivyake, huyu ako kivyake, mtu anafanya mambo yake, hata mkienda hamwezi fanikiwa. Utaenda ufikirie mafanikio, baadaye uta drop, unarudi. Utaenda, unarudi. Baadaye ukisharudi mnaanza kulaumiana, kuwa na vita, inakuja ndani divorce. Maana devil amegundua. Jaribu sana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7, jaribu sana kufunga mianya. Bwana Yesu atukuzwe. Uwe sensitive unapoanza safari ya wokovu ama safari ya kutaka kufanikiwa, lazima uwe na malengo na uwe sensitive kwa kila njia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa kila hatua. Maana shetani akijua ya kwamba kuna plan umeanza kuchora. Tusome kitabu hiki, kitabu cha Nehemia, Nehemia 4. Adui akijua ya kwamba kuna umeanza kupanga mipango katika maisha, ama mipango ya ujenzi, ama mipango katika ndoa yako, anakujanga hivi.
Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele za nduguze na mbele za jeshi la Samaria akisema, "Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma?"
Achia tu hapo. Kidogo, somea tu kwanza. Umesikia sauti ya adui. Wakati umeanza mipango zako, Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakati umeanza mipango zako, lazima ujue umeanza na nani, na lazima ujue ya kwamba umepanga, shetani amesikia. Sasa sikia, adui ameenda kuuliza, anapoona umeanza, anauliza, "Wayahudi hawa wanyonge, hii familia yenu hii, je, kuna mtu amewahi kuwa mwalimu?
Hii familia kuna mtu amefanikiwa, wanafanyaje ndio wanafanikiwa? Wanauliza, wanatafuta mbinu, kwa nini kwa hii biashara umefanikiwa? Wanatafuta kujua. Kwa nini shule inafanikiwa? Wanatafuta kujua. Watatuma mtu aje ajifanye ya kwamba anakuja kuwa rafiki wako, lakini anakuja kukumonitor, hajue mbinu zako, target. Akishajua ataenda afunge zile target. Akishaziblock na kuja uwe imani yako, so unabaki pale katika level fulani, hausongi level lingine tena. Anakuwa ameyaua. Sasa unapoanza safari yako ya kupanga maisha, usianze tu na kuropoka. Anza kuwa na msimamo kwanza. Jipange. Ukishajipanga, ukichomoka, kitambo adui akuje kumaliza, anapata tayari umeshaweka msingi wako.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unasikia Tobia na Sanbalati wanauliza, hawa watu wanafanyaje ndio wanafanikiwa? Huyu mtu anafanyaje ndio hii kazi inafanikiwa? Kwa mfano, unapata shule ama biashara yako, naongea shule sababu tuko na wafanyabiashara wengi hapa na tuko na walimu wengi hapa. Anajua ya kwamba hii shule atatuma mtu kuja kuona mbinu gani anatumia kwa hii shule. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni nani anafanya hii biashara inafanikiwa? Akijua mahali unatoa pesa na unafanikiwa. Ni kama kwa mfano pipe ambayo inapeleka maji kwa mfereji. Sasa ataangalia hii, ataanza kufuatilia hiyo pipe. Inatoka wapi? Imeanzia wapi ikipeleka maji, inaleta maji huko, maji safi. Atakuja akitaka kuichafua, ataifuata polepole, akijua ni hapa, ataipasua. Alafu ianze kuchafuka, kama maji isikufikie sawa, ianze kutoka. Ndivyo connection yako. Umeconnect na nani katika maisha yako?
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Umejiconnect na mtu aina gani katika maisha yako? Je, amefanikiwa? Je, hajafanikiwa? Je, anafanyaje ndiye anafanikiwa? Lazima uweze kujua hizo mbinu zote. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Usije ukafanya tu biashara ama ukafanya kazi ama ukaweka biashara ama shule ama kitu chochote kwa sababu mtu ameweka. Hapana. Tamani kujua kwanza amefanyaje ndio afike mahali pale. Na ina challenge aina gani? Ukishajua challenge, ziandike hizo challenge. Ukishajua hizo challenge, utajua namna ya kukabiliana na hiyo ufalme na hizo challenge. Lakini usipojua, itakapokuja ile changamoto, itakupiga urudi nyuma. Ukirudi nyuma kitambo tena uanze, devil anakuwa amegundua nini? Weakness yako. Akijua tu umesonga level, atatumanisha mtu aje akuvunje moyo, ama atatumanisha roho fulani kwa maisha yako, kuvunje moyo, tena utakuwa maisha kwa maisha, unaenda mbele, unarudi nyuma. Unaenda mbele, unarudi nyuma. Unaenda mbele, unarudi nyuma. Baadaye watakutoa roho ya kufanya hiyo kitu na ubaki empty. Ukibaki empty, devil atakuja ndani yako, aanze kuweka mawazo, mawazo ambayo ni mabaya na tamaa, mawazo ambayo ni mabaya. Na hapo ndio kufanya nini? Ndio kuisha. Utabaki na historia. Nilikuanga hivi, nilikuanga hivi, nilikuanga hivi, kitambo tulikuwa tunafanyanga hivi. Lazima uweze, unapoanza safari ya wokovu, unapoanza safari ya kazi, unapoanza safari ya ndoa, lazima ukae kwanza. Hata ng'ombe, after kula nyasi, ng'ombe hucheua, si ni kweli? Turudi katika kitabu cha Nehemia hiyo tumalize. Tusome hiyo Nehemia tumalize, turudi kwa
Akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele za nduguze na mbele za jeshi la Samaria akisema, "Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kama moto?" Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, "Hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe."
Somea kwanza hapo.
Amen.
Lazima unapoanza kitu unataka kufanya, ni nani unayemwambia kwanza? Atakwambia hii vitu haifanikiwangi. Hata mimi nimejaribu lakini nilishindwa. Atakuambukisha roho ya failure. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unaona ya kwamba Tobia na Sanbalati wanasema kwamba hata akija mbweha, huyu ameanza, lakini unasikia ameenda kudhihaki. Hata akija mbweha, atafanya nini? Ataibomoa tu. Maybe kuna kitu ambayo umekianza. Ni nani huyu ambaye unataka umeanza ama unaambia? Akikuvunja moyo, amekuweka tayari roho ya failure. Na amekufanya kuwa mtumwa. Waliokuwa wakati tumesoma ya kwamba hapa, ya kwamba kumbe ukikopa madeni, tulipata habari, tulisoma maandiko hapa kitabu cha Nehemia 5, ya kwamba kumbe ukiwa mtu wa madeni utaambukisha watoto wako pia roho ya madeni, na watakuwa watumwa, na Watalazimishwa pia wafanye vitu fulani, waabudu pia devil. Ndio kumbe kuna maandiko nilisoma, Biblia inasema kwamba usiruhusu binti wako aolewe na